Hey, Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kuja tena katika chaneli yangu. Mimi naitwa Pastor Msafiri na leo ninaongelea watu watano ambao maombi yao hayakujibiwa. Watu watano kwenye Biblia ambao maombi yao hayakujibiwa. Sasa ni kwa nini tunaangalia watu watano ambao maombi yao hayakujibiwa? Ni kwa sababu tunataka kujifunza namna ya kuomba vizuri ili maombi yetu yajibiwe. Lakini sio tu hivyo, nataka ni tuangalie kwa sababu inawezekana katika kuomba kwako umeshajibiwa, lakini vile haujui kwamba umejibiwa. Sio tu hivyo, lakini ni kukutia nguvu, kukutia moyo katika kuomba kwako, upate kutiwa moyo kwamba unaweza ukawa unaomba na hujajibiwa, kwa moto wako wa kuomba umepungua, umeshuka. Kwa mafundisho haya nategemea utiwe nguvu kuweza kuendelea kuomba. Kumbuka Biblia inasema ombeni bila kukoma. Lakini kingine ni kwamba inawezekana umeomba na hujajibiwa kama ulivyotarajia, kwa hiyo unafikiri kwamba ni kwa sababu wewe haujui kuomba. Sio, kwa sababu katika watu ambao tunaenda kuangalia wapo Nabii Samueli na Musa ambao ni waombaji sana. Sio kwa sababu mimi nasema kwamba ni waombaji au watu wengine wanaona hivyo, lakini kutokana na comment ambayo Mungu aliitoa wakati anaongea na Yeremia inaonyesha kwamba hata Mungu anajua kwamba hawa watu ni waombaji kweli kweli. Katika Yeremia sura ya 15 mstari wa kwanza Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu, waende zao. Sasa kama Mungu anasema hayo kuhusu hawa watu, maana alikuwa anaongea na taifa la Israeli wakati umefanya dhambi na ameamua kwamba anataka kuwaadhibu. Kwa anasema kwamba kuhusu adhabu ya hawa watu lazima iwepo, hata angekuwepo mbele zake Musa na Samueli pamoja wanaombea hawa watu, Mungu asingewasikiliza. Sasa ni sawasawa na katika mechi, sasa tunacheza na mechi na timu fulani. Kwa mfano, timu ya Tanzania inacheza na Argentina, alafu tuwafunge Argentina au tuseme tunawafunga, alafu tuseme kwamba hata angekuwepo Messi tutawafunga tu au tunawafunga tu. Unajua tunachomaanisha ni kwamba katika wachezaji wa timu ya Argentina Messi ni kiwango tofauti. Kwa hiyo nilichokuwa nakisema Mungu hapo ni kwamba katika watu ambao wangeweza kuliombea taifa la Israeli wakati huo kwenye Yeremia 15, Musa na Samueli ni viwango tofauti, lakini hata wangekuwepo hao pia Bwana asingesikiliza maombi yao. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu nakiombea au kuna jambo naliombea na hujajibiwa, unafikiri kwamba ni kwa sababu wewe hujui kuomba. Hapana, yako mambo ambayo Mungu ameshaamua kwamba hata nikuja nani kuombea hilo jambo lisingefanyika. Kwa hiyo haimaanishi hujui kuomba. Kama umenielewa, type amen, kwa sababu umeelewa kwamba mara nyingine inawezekana hujajibiwa maombi yako, lakini haihusiani na wewe, haihusiani na kwamba hujui kuomba. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye tunaenda kumwangalia ambaye hakujibiwa maombi yake ni Musa. Musa aliombea taifa la Israeli wakati fulani walipofanya dhambi ya kutengeneza ndama wa dhahabu wakaanza kumwabudu. Mungu alitaka awaangamize wote na ambakishe Musa peke yake, alafu atengeneze taifa kutoka kwa Musa. Lakini Musa aliombea taifa la Israeli, aliomba kwamba Mungu awarehemu, awasamehe, na Mungu alimsikiliza Musa. Sehemu nyingine Musa aliombea taifa wakati wale wapelelezi walipoenda kupeleleza nchi wakarudi na habari kwenye Hesabu sura ya 13 na 14, wakaleta habari ambayo inajulikana kama ripoti mbaya, wakawafanya watu wa Israeli warudi nyuma, wakataka warudi Misri. Mungu akaghadhabika sana, akataka wamalize, lakini Musa aliwaombea. Ndipo Mungu akaamua kwamba hawataangamia, lakini hawataingia nchi ya ahadi. Kwa hiyo miaka 40 watarandaranda kule jangwani, kule nyikani, mpaka wale waovu waangamie, ila watoto wao ambao walikuwa ni wadogo watapofika miaka ya makamu ndipo wataingia katika nchi ya ahadi. Yaani miaka 40 ya kurandaranda ni kwamba wale waovu wafe, alafu wale wadogo wamekuwa watu wazima waingie katika nchi ya ahadi. Lakini pamoja na Musa kwamba ameomba kiasi hicho katika sehemu mbili na nyingine nyingi, bado katika Kumbukumbu la Torati sura ya 3 unaona Musa alikuwa amefanya dhambi. Kuna wakati Musa alifanya dhambi kwa sababu ya wana wa Israeli, alipiga mwamba utoe maji, wakati aliambiwa kwamba auambie mwamba utoe maji. Mungu akaghadhibika. Musa akaambiwa kwamba hata kanyaga nchi ya ahadi. Kwa hiyo Musa aliomba kwamba Mungu amsaidie, Mungu ambariki, Mungu amrehemu, Mungu amwachie Musa aione nchi ya ahadi, sio aikanyage, aingie. Lakini maombi yake hayakusikilizwa na Mungu, yaani Mungu hakumruhusu hilo jambo. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 27, Biblia inasema, nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, Ee Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nakuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri na Lebanoni. Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili. Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako, kwa maana huuvuki mto huu wa Yordani. Kwa hiyo ni wazi kwamba Musa aliomba avuke Yordani kwenda kukanyaga nchi ya ahadi, lakini hakuruhusiwa, hakujibiwa kama alivyotaka. Mtu mwingine ni Samueli nabii. Samueli nabii alikuwa anaombea sana taifa, mpaka kuna sehemu alisema, lakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Kwa hiyo alikuwa anaombea taifa la Israeli, alikuwa anaombea nchi yake, alikuwa ni mwombaji. Na katika Samueli wa kwanza sura ya 7 kuna mahali ambapo Wafilisti waliinuka kupigana na Israeli, na Samueli akawaambia watu wake mambo ya kufanya wasimtende Bwana dhambi, alafu akawaombea, na alivyoombea Bwana akawapiga Wafilisti kwa ngurumo, mshindo mkubwa sana, na wakaangamizwa mbele ya Israeli, mpaka mahali pale pakaitwa Ebeneza. Lakini pamoja na kuwa mwombaji kwa namna hii, Samueli aliomba na maombi yake hayakujibiwa. Katika Samueli wa kwanza sura ya 16, wakati alipokuwa amemwombea sana Sauli kwa sababu ya dhambi aliyokuwa ameifanya, na Mungu akawa ameghadhibika, ameamua kumfuta Sauli na uzao wake kama wafalme juu ya Israeli, akaondoa ufalme juu ya nyumba ya Sauli, akaamua kutafuta mfalme mwingine. Katika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Kwa hiyo ni wazi kwamba Samueli alikuwa amedumu katika kumwombea Sauli. Amemwombea Sauli rehema kwa sababu ya dhambi aliyokuwa ifanya, lakini alikuwa anamwombea ili Bwana asimfute kama mfalme wa Israeli, lakini maombi yake hayakufaa kitu.
Mungu alikuwa ameshaamua na akaondoa Samueli, akamuondoa Sauli na uzao wake kuimiliki Israeli. Akawa amejipatia kijana mwingine katika nyumba ya Yese ambaye ni Daudi, kwamba yeye ndiye aje kuwa mfalme wa Israeli. Na katika hii sura ya 16 Samueli wa kwanza utaona Daudi alipakwa mafuta ili awe mfalme wa Israeli. Daudi huyu mfalme ndiyo mtu wa tatu katika watu watano ambao maombi yao hayakujibiwa. Yeye alikuwa ni mfalme, mtumishi wa Mungu katika viwango vya pekee sana, kwa sababu pia alitoa unabii. Kwa hiyo pia unaweza kusema kwamba ni nabii, alikuwa mfalme pia. Sasa katika maisha yake Daudi aliandika pia Zaburi ambazo zipo kwenye Biblia. Alifanya dhambi Daudi, alifanya dhambi ya kuzini na mke wa Uria Mhiti. Katika dhambi hiyo Bwana alikasirika mno na alitoa adhabu. Mojawapo ni kwamba mtoto wa Daudi ambaye huyu mke wa Uria alikuwa amemzaa atakufa. Daudi aliomba sana kwa Bwana ili mtoto asife, lakini maombi yake hayakujibiwa, kwa maana kwamba mtoto alikufa. Habari hii unaipata katika Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 15 mpaka 20. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Wakasema, amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Kwa hiyo Daudi aliomba sana kwa kufunga, alifunga na kuomba kwa siku 7, lakini maombi yake hayakujibiwa, mtoto akafa. Mtu mwingine wa nne ambaye aliomba lakini maombi yake hayakujibiwa ni Mtume Paulo. Mtume Paulo ni mtume ambaye amefanya kazi kubwa sana ya Injili. Ni mtumishi wa Bwana wa viwango vya pekee katika Agano Jipya. Nusu ya Agano Jipya imeandikwa na Mungu akitumia mkono wa Paulo. Kwa hiyo Mungu amemtumia Paulo kuandika nusu ya vitabu vya Agano Jipya. Inawezekana zaidi ya nusu. Lakini pamoja na mambo haya ambayo Paulo ameyafanya na nguvu za Bwana ambazo zilikuwa zinaenda pamoja naye katika utendaji wote alioufanya, bado Paulo aliomba, lakini maombi yake hayakujibiwa. Katika Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni wazi kwamba Paulo alimsihi Bwana mara tatu, yani aliomba mara tatu ule mwiba katika mwili wake utoke, mjumbe wa shetani anayempinga, lakini maombi yake hayakujibiwa, na maanisha kwamba mwiba haukumtoka. Mtu wa tano ambaye maombi yake hayakujibiwa ni Yesu Kristo. Yes, Yesu Kristo alikuwa mtu kama sisi, kama mimi na wewe, alipokuwa duniani anahubiri. Ndiyo maana maandiko yanasema alijaribiwa kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo kama Yesu Kristo hakuwa mwanadamu kama mimi na wewe, basi haiwezekani akawa alijaribiwa kama sisi. Ila kama alijaribiwa kama sisi, ni kwa sababu alikuwa mwanadamu kama sisi alipokuwa akitembea juu ya nchi wakati anahubiri miaka 2000 iliyopita. Na katika miaka hiyo 2000 iliyopita alipokuwa anatembea juu ya nchi akifanya huduma, Roho wa Bwana yuko juu yake, naye amempa nguvu ya kutenda. Yesu Kristo aliomba mara nyingi, maombi yake kajibiwa sehemu nyingi sana. Unafahamu, alituliza mawimbi kwenye bahari, aliomba vitu vingi sana. Alipokuwa anamfufua Lazaro, aliomba na akasema, mimi najua Bwana unanisikia kila siku zote, lakini nasema haya ili hao wapate kusikia. Kwa hiyo alikuwa anaomba na Bwana Mungu anamjibu, anamsikia, anamjibu. Lakini pale Getsemane Yesu Kristo aliomba mara tatu na hakujibiwa kama vile ambavyo wewe unaweza ukaomba na ujibiwi. Katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 39 mpaka 46, Biblia imerekodi: akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili udhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twende zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Kwa hiyo Yesu alipokuwa Getsemane alikuwa anaomba nini? Anaomba kikombe kiondolewe, lakini kikombe hakikuondolewa. Ndiyo maana anasema kwamba maombi yake hayakujibiwa, kwa sababu alikuwa anaomba kikombe kiondolewe, lakini kikombe hakikuondolewa. Ni nini cha kujifunza hapa? Katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 Biblia inasema, yeye siku hizo za mwili wake, hapo akimwongelea Yesu, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, yani Mungu, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Hapa kuna kitu cha kuelewa. Maandiko katika hiyo Waebrania inasema kwamba Yesu alisikilizwa. Kwa hiyo alitoa maombi yake kwa kilio na machozi, lakini alisikilizwa kutokana na maandiko yanasema katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Ukiangalia katika ile Injili, na nilivyokuambia mara ya kwanza ni kwamba Yesu aliomba kikombe kiondolewe, lakini hakikuondolewa.
Ila hapa Waebrania inasema aliomba akasikilizwa. Katika translation ya Kiingereza, King James Version, inasema and he was heard in that he feared. Kwa hiyo kwa maana fulani ni kwamba alisikiwa na alijibiwa. Nisikilize, ingawa kikombe hakikuondolewa, lakini Biblia inachoashiria na kusema hapa ni kwamba maombi yake yalisikiwa na alijibiwa. Ila kwa sababu tumeweka katika akili yetu kwamba aliomba kikombe kiondolewe na kikuondolewa, hakujibiwa. Ila Biblia, neno la Mungu inasema kwamba alijibiwa. Ni kwa sababu hakujibiwa kwa maana ya kwamba kikombe kiliondoka, lakini alijibiwa kwa maana yapo mambo ambayo aliyapokea wakati ameomba, ambayo yalimwezesha aweze kupita na kupokea kile kikombe, kwa sababu kuna neno alisema, mapenzi yako yafanyike. Kwa ilikuwa ni mapenzi yake Mungu kwamba apokee kikombe. Kwa hiyo lipo jambo ambalo Yesu alipokea na lilikuwa ni jibu la maombi yake. Ingawa ukiwa katika kibinadamu, in the flesh, unaweza ukaona kwamba vile hakujibiwa. Ni kama vile inawezekana unaomba Mungu akupe mume, alafu una akili ya kwamba Mungu atakupaje huyo mume, alafu Mungu anakujibu katika namna nyingine, anakwambia nenda hospitali kamtembelee shangazi yako ambaye amelazwa, na wewe unamchukia shangazi yako, lakini Mungu anakwambia ukamtembelee. Inawezekana kwamba mume unayemwomba Mungu akupe ni daktari, yuko hospitali, na wewe ukienda kumtembelea shangazi yako utamkuta mume wako, ila kwa sababu wewe umeng'ang'ania Mungu akupe mume katika staili unayofikiria wewe, hautapokea. Yesu alipokea, maandiko yanasema in that he feared, yani alikuwa ana kicho cha Mungu. Sijui kama wewe una kicho cha Mungu. Inawezekana baada ya kuomba upate mume, Mungu amekupa fursa ya kwenda kusomea, kuna kozi imetokea, lakini ipo kijijini fulani mbali na wewe hutaki kwenda huko, lakini inawezekana kwamba mume unayemwomba Mungu akupe, ukienda kwenye hiyo kozi uko mbali, ndipo ambapo utamkuta huyo mume wako ambaye Mungu amekuandalia. Kama unanielewa, tafadhali like. Katika Luka sura ya 22 mstari wa 43 maandiko yanasema, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kitu ambacho Yesu alikuwa anaomba kimwili ni kwamba kikombe kiondolewe, lakini kwa sababu yeye ana kicho cha Mungu akasema, lakini mapenzi yako yafanyike, sio yangu. Kwa hiyo Mungu ili afanye mapenzi yake katika maisha ya Yesu, akafanya kwa malaika aje, ndiyo kujibu maombi ya Yesu. Malaika aje ili amtie nguvu Yesu, ili Yesu aweze kuwa na nguvu ya kustahimili kupokea kile kikombe na kukinywea. Mara nyingine inawezekana kuna moto uko mbele yako, kuna shida unaiona, nawe unafikiri kwamba unaomba au umeonyeshwa hiyo shida, kwa hiyo unaomba ili shida ikuepuke, lakini shida haikuepuki, kwa unafikiri kwamba Mungu hakujibu. Inawezekana Mungu anakujibu na amesha kujibu, au anataka ubadilishe namna ya kuomba, upewe nguvu ya kuweza kustahimili kupita hiyo shida. Labda upo kwenye kampuni na umeona kwamba maamuzi ambayo yanafanyika yanaenda kufanya kampuni ifilisike au iwe inakaribia kufilisika, ipitie katika shida, na wewe umewashauri viongozi wao kwenye hiyo kampuni, lakini hawajakusikiliza, na Mungu anakuonyesha yajayo. Kwa hiyo wewe unaomba Mungu akupe kazi nyingine na una apply kazi lakini upati, unafikiri kwamba Mungu hakujibu, lakini inawezekana Mungu ambacho anakitaka, mapenzi yake kwako ni kwamba ubaki kwenye hii kampuni, uombe hekima na akili na namna ya kuweza kuenenda, uweze kunavigate through the crisis na hiyo kampuni, ili kampuni isife, iendelee kusimama, na watu ambao wapo kwenye hiyo kampuni wengine wasipotee na hiyo kampuni, pengine hata mwenye hiyo kampuni asifilisike na kupotea kwa kampuni yake kuanguka. Kwa hiyo wewe ndiyo Yusufu katika majira haya kwenye hiyo kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Elewa kitu kimoja hapo. Pamoja na jaribu, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo huu mlango sio mlango wa kukimbia jaribu, maana ingekuwa mlango kutokea ili muweze kulikimbia jaribu au kuepukana na jaribu, lakini ili muweze kustahimili. Kustahimili ni kupersevere, yani kuendelea kung'ang'ania pale pale wakati jaribu lipo, bila kuacha imani yako, lakini ukae katika jaribu ukitunza imani yako mpaka uweze kupita jaribu liishe. Ndio maana katika maandiko Yesu alivyojaribiwa majaribu matatu, unaona mwisho kabisa pale sio Yesu anayeondoka, lakini maandiko yanasema Ibilisi akamwacha. Kwa hiyo mjaribu aliyekuwa amekuja na majaribu ndiye anayeondoka, lakini mtu ambaye anajaribiwa anaendelea kubaki, jaribu ndiyo inaondoka. Kwa hiyo huu mlango wa kutokea inawezekana sio wewe kutoka, ila wajaribu kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unapita katika jaribu na majaribu na unashindwa kuomba vizuri au unahitaji mtu wa kuomba naye, wasiliana nasi tafadhali, ili tuwe pamoja katika maombi ili tuweze kusaidiana uvuke hapo na Bwana apate kupokea utukufu. Ni hayo kwa leo. Like, share, comment, lakini pia unaweza kuchangia huduma kupitia namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Ni hayo tu kwa leo. Mpaka wakati mwingine, dumu katika imani, baki katika upendo wa Kristo. Barikiwa.